Kikambwela mwana kanchokono. Kambwela mwana mimi kanchokono. Ah. Wacha mchumba mimi nimwimbie nyimbo hii nitafurahi. Kambwela mwana mimi kanchokono.
Wewe Kidawa biti mito mingi.
Be.
Hebu mara moja nichukulie hiyo panga niletee hapa bwana.
Panga na wewe liko wapi mpaka nikuletee nini?
Hapa kwenye kona nimesahau.
Mimi ni kinyota, maisha yangu ni hapa.
Ah, Kidawa huyo mke wangu. Mimi bwana natoka mara moja. Si unajua?
Ndio najua.
Sema jana nimekutana na mzee Jimbi kanipa kibarua kimoja. Kwa hiyo unapiga leo unapiga tu in one. Naenda naanzia kwa mzee Jimbi nafyeka namalizia kwenye shamba langu.
Mpaka jioni.
Sasa naweza nikachelewa leo, ndio maana nilikwambia uniandalie miogo niondoke nayo.
Kwa hiyo utarudi jioni usiku.
Yaani inawezekana sio jioni tu. Hata kama ni saa 6 za usiku mimi nitarudi siku wangu.
Hamna shida.
Nakupenda mke wangu.
Nakupenda pia.
Ah, safi.
Sawa, kazi njema.
Ah. Haya bwana, mimi ndo kuondoka hivi.
Wahi kijua hicho.
Usijali.
Sawa.
Mke wangu uwe makini eh?
Sawa.
Milango ufunge, kuna siku hizi kuna vibaka hapa.
Haya. Yani leo nitakunyoosha wewe. Ngoja.
Hichi kisima nalinda mimi, wanafaidika wana kijiji. Kulinda nilinde mie, wafaidike majirani. Sasa hapa ah, Kidawa.
Kanyota. Njoo.
Lakini maumivu yananifuata.
Vipi, una kazi gani hapo?
Analinda kisima cha wananchi.
Nikwambie, wangu yuko shamba. Leo atachelewa kurudi. Kwa hiyo naomba twende nyumbani mara moja. Sawa?
Anafika majani.
Baadaye.
Ah, Kidawa. Kisima cha wananchi sitaki kutoka.
Utarudi baadaye.
Mumeo wa saa yote anatembea na mapanga, atakuja kuniua mimi yule.
Akui bwana, leo atachelewa kurudi.
Yule si msukuma mluguru mimi.
Kinyota, penzi lako tamu, ila mbona hutaki kuwa wangu? Hata kila ninapopita njia hizi, tafadhali.